Tukizidi kuendelea bado na tamthilia yetu pendo kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu. Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe kwamba wapi tulikotoka kwa sekunde chache tu. Ni pale ambapo episode iliyopita ni pale ambapo mwanadada Nukti pamoja na marafiki zake Hadija wameenda sasa kwenye jiwe pale. Baada ya kwenda kwenye jiwe, Hadija amekaa anakuta jiwe linaongea linasema usinikalie naumia. Ikabidi naye Hadija akimbia aamini hicho kitu. Hapo ndo episode yetu ilikwisha. Lakini katika episode hii tunamuona Mama Karobo ametoa macho kama gololi ya Mchina. Ametoa macho. Kipi ambacho anakifanya? Akamrudisha ghafla, akaonyesha uchawi wake pale, akamrudisha ghafla mtoto wake ambaye anaitwa Karobo. Baada ya kumrudisha Karobo, Karobo akaanza kusema, mama, kwa nini unanitesa? Mbona umeniweka mbali na baba? Nimemisi baba, namkumbuka baba, nampenda baba, naomba nirudishe nyumbani. Mama Karobo akasema, sikurudishe nyumbani kwa sababu baba yako ana kiburi sana, baba yako hataki kunisikiliza mimi. Anaenda kwa wachungaji kuchukua nguvu, mwisho wa siku ananiunguza. Kwa hiyo mimi majeraha yangu yote yataishia kwako. Au unataka kurudi nikurudishe mwanangu? Karobo akasema ndiyo mama, naomba nirudishe. Mama Karobo akacheka sana akamwambia hautarudi, afu akampoteza tena. Lakini huku tunaona sasa katika episode iliyopita mwendelezo wake ndo huu hapa. Rafiki zake wakina Hadija pamoja na Nukti wanaenda sasa kumpeleka katika hilo hapo jiwe ambaye mwanadada anaitwa Nukti. Baada ya kufika hapa Nukti kwenye jiwe amekaa, jiwe anakuta linaongea. Amekaa tena, jiwe anakuta linaongea, ikabidi yeye mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Hadija akimbie pamoja na Nukti, kila mtu akimbie. Yani hapa kiguu na mwendo, kila mtu akashika njia yake. Baada ya kushika njia yake, tunaona hapa mchungaji yupo na dada yake Baba Karobo, lakini pia yuko na Uncle Lahasa. Kwa hiyo pale mchungaji anaongea kwamba anasema nimeona maonyesho au maono makubwa kabisa katika maombi yangu, kwa sababu nilikuwa nafunga siku chache kwa ajili ya kumwombea Karobo. Kwa hiyo nimeona Karobo yupo hai na yupo kwenye jiwe, ila sijui yupo katika jiwe gani. Kila mtu akaanza kujiuliza jiwe, akamwambia ndio, ila sijui yupo katika jiwe gani. Lakini kwa huku tunamuona dogo janja mmoja mkali kabisa anatembea katika kutembea tunaona kabisa haya ni maeneo anatembea, maeneo ya kina nyumba ya Baba Karobo. Dogo anatupa jicho kinoma noma. Anaanza kujiuliza akilini mwake baada ya kukaa. Anasema nani, nimemisi rafiki yangu Karobo. Karobo upo wapi? Mbona ile issue tulimaliza? Kumbe huyu dogo waliongea issue moja na Karobo. Yaani Karobo alipoteza simu ya huyu jamaa, ya huyu dogo. Kwa hiyo katika kupoteza simu ikabidi sasa huyu dogo aanze kumfuatilia Karobo, anamsumbua, anamwambia naomba simu yangu. Mwisho siku huyu dogo akatokezewa na watu wakamwambia bwana simu yako ipo sehemu fulani. Ikabidi dogo simu yake aipate. Kwa hiyo ikabidi amalizane na Karobo. Karobo ikabidi abaki free. Kwa hiyo dogo anakumbuka sasa kuwa alikutana na Karobo, akamwambia Karobo, mimi kuanzia leo bwana hii simu bwana tupotezee bwana, nimeshaipata simu nyingine. Kwa hiyo simu ambayo tulipoteza simu kae kadogo alikonipa mama, nimekuachia tu we, achana nayo. Dogo inaonekana dogo ni wakishua. Lakini kumbe dogo anakumbuka vitu vingi. Kuna siku moja dogo anakumbuka alishawahi mtongozaga Karobo bablai. Yaani dogo alivyokuwa mdogo vivyo alimtongozaga Karobo. Na Karobo alimkubalia kusema kwamba sawa, kwa sababu dogo alimshusha bonge la swaga kusema kwamba mimi natamani tu wapenzi tuishi kama wazungu, mwisho wa siku tuwe kama baba na mama mwisho wa siku huko mbeleni. Kwa hiyo dogo ikabidi atembee alivyomchana Karobo. Kumbe hawa ni wapenzi, ingawa ni watoto wadogo. Cheki dunia ilivyoharibika. Yaani ni watoto wadogo lakini bado wana wapenzi bablai. Kwa hiyo sasa dogo ikabidi sasa yupo katika wimbi zito la mawazo na anakumbuka vitu vingi. Baada ya kukumbuka vitu vingi, ghafla mzimu wa Karobo ukamtokezea, kwa sababu Karobo bado hatujui aliko. Huu ni mzimu. Ukamtokezea mzimu huu ukamwambia Omari, mbona unalia? Mbona unateseka? Akamwambia nimekumiss Karobo, afu baadaye akapotea tena Karobo. Dogo akabaki katika wimbi zito sana la mawazo. Lakini huku tunaona mwanadada Nukti pamoja na Kibanio. Kibanio huyu ni dada yake Baba Karobo. Kwa hiyo sasa Kibanio anaanza kusema kwamba Nukti, vipi mbona upo haraka haraka sana? Nukti anaongea kila kitu kusema kwamba nimekutana na jiwe, jiwe linaongea. Hey, ikabidi wote sasa washangae. Jiwe linaongea? Akamwambia ndio, jiwe linaongea. Akamwambia jiwe lipo wapi hilo? Akamwambia lipo sehemu fulani hivi katika mti mmoja. Akaanza sasa kushangaa sasa, huyo ambaye anafahamika kwa jina la dada yake Baba Karobo anashangaa, anasema jiwe linaongea, lakini pia hata mchungaji ameniambia hiki hapa kitu, amesema kwamba Karobo yupo katika jiwe. Kwa hiyo tukiendelea tufanyeje? Ikabidi dada Karobo akamwambia twende katika hilo jiwe.
Nukti naye akasema basi tuende nikakupeleke. Tamthilia yetu inakwenda kukatia hapo. Tamthilia inakwenda kukata katika harakati za Nukti kumpeleka dadake Baba Karobo katika hilo jiwe. Je, ukombozi utakwenda kupatikana? Kwa sababu tunaamini ipo siku moja Karobo atarudi, na naamini pia ipo siku moja Baba Karobo atakwenda kuona. Dondosha comment yako katika comment section hapo chini, lakini pia usisahau kudondosha alama ya subscribe. Mimi ni OTKI.